Hello wapenzi wa Fooddiary TZ, na leo tunafanya barbecue, yani kuchoma nyama kwa jiko la mkaa, na tips ambazo utakuwa unatakiwa uzingatie wakati wa kuchoma nyama. Nyama hii hapa nilimarinate kwa kitunguu saumu, tangawizi, soy sauce pamoja na Royco, na hapo ilichanganyika tu na hatukumarinate muda mrefu kwenye nyama hii, ilikuwa tu ni barbecue. Na kama mnavyoona hapo tayari moto ulikuwa. Sasa tip namba moja hapo kwenye kuchoma hii nyama hapa ambayo alinifundisha kakaangu, sipendi kumtaja hapa. Aliniambia kwamba unavochoma nyama, cha kwanza kama unataka nyama ni ya barbecue, sifa moja barbecue ni moshi. Yaani lazima nyama yako inukie kwamba ina moshi, yani inapikwa na moshi. Lakini lazima uhakikishe kwamba makaa yako yani sio moto mkali sana. Inabidi nyama yako ikiiva ni ibadilike tu brown nzuri, yani iwe inavutia, na pia ihakikishe kwamba imeiva ndani. Sasa tutajuaje kwamba imeiva ndani? Mara nyingi tunapochoma nyama tunakuwa tunakosea ile kwamba unaiacha inaiva upande mmoja ndio unageuza. No. Unaona kama hapo tunafukiza na moshi. Na moshi mnaona ni mwingi kwa sababu nyama ina mafuta, sio inadondosha mafuta kwenye mkaa na mkaa unakuwa unatoa moshi. Kwa maana hiyo kwa nyama inakuwa inaiva kiasilia, yani taratibu bila kufosiwa. Baada ya hapo utafunika jiko lako kama unakuwa na jiko la kufunika, kama hauna unatumia tu mkaa kawaida, funikiza kidogo ili ule moshi upike ile nyama taratibu taratibu, na ule mkaa unakuwa pia unapunguza makali pale ambapo unakuwa umefunika. Na baada ya hapo kama mnavyoona sasa utakuwa sasa ndo unageuza mara kwa mara. Yani hakikisha kwamba nyama yako inaiva sawia, yani inaiva uwiano sawa, yani upande zote zinakuwa kwamba sio moja inaiva sana upande mwingine inaiva. Yani upande ukiiva kidogo unageuza. Na hapo pia tulikuwa tunanogesha barbecue hii, kulikuwa kuna mahindi ya kuchoma kama mnavyoona hapo, lakini hicho ni kipengele kingine tutaongelea tena next time. Basi sasa baada ya kuhakikisha kwamba sasa moto wako uko sawa na uhakikisha kwamba unapata moshi wa kutosha kuchoma nyama yako, geuza kama hivyo. Unaona hapo nyama imeiva, na tugeuza nyingine pia mtaona imeiva, yani uwiano uko sawa sawa kama nilivyokuwa nawaambia hapo mwanzo. Unaona, yani nyama imeiva, kama ni upande wa juu sana umeiva zaidi kuliko mwingine, ni hivyo. Basi utaendelea tena kuzigeuza geuza kama mnavyoona hivyo. Na hapa kwenye kuchoma nyama hii hapa tulitumia almost karibia kama dakika 50 hapo 60 kumaliza kuhakikisha kwamba nyama imeiva vizuri. Na hapa tulichoma kuku, tulichoma pia na nyama ya ng'ombe, lakini nadhani video kwa mbele kama itakuwa nilirekodi mtaiona, kama sikurekodi basi tutafanya kipengele kingine cha siku nyingine. Baada ya hapo utaiacha nyama yako sasa, baada ya kufunikiza kwa mara ya kwanza, iache ili moto uwe mkali kidogo ili uweze kuchoma kwenye hii nyama yako iweze kuiva vizuri. Na hapa hakikisha sasa kama unapenda kubrush nyama yako na spices zilizobakia, unaweza ukafanya hivyo, lakini sikushauri kama unakuwa unafanya outdoor barbecue, yani I mean outdoor grill kama mnavyoona hivyo ni barbecue ile ya nje. Kama utakuwa unafanya kwa ndani ni sawa, lakini kwa hapa hivi kwa sababu viungo vilishaingia na tunataka tupate ile ladha ya kuku, lakini sio kuku mwenye shombo, yani kwa sababu tushamtoa shombo na zile spices nilizowatajia hapo hapo mwanzo, maana tumemweka pia limao na kusaidia sana kukata shombo kwenye kuku wa kuchoma kama hivi hapo. Basi tuliendelea kumchoma kuku wetu, na kama mnavyoona sasa kuku wetu hapo takriban alikuwa ashaanza kuiva iva vizuri, na tutaendelea tena kusubiri tuone matokeo ya kuku huyu anavyoiva. Basi kama mnavyoona tayari, kama mnavyoona hapo kuku yani yuko kashaiva vizuri, bado sasa tunasubiri tupate tu ile golden color, lakini kwa ndani hapo kuku tayari ni unaweza kumla hivyo, lakini sisi tunapenda ile rangi ambayo yani imekoza vizuri na kuku anakuwa anaonekana ni mtamu na ameiva. Naona kama hivyo kuku tayari kashaiva na mahindi yetu pia pale yameiva, nishasema ni kipengele kingine. Basi hapo ikawa tayari giza giza limeingia na ikawa ndo mwisho wa video yetu, kwa sababu tayari kuku tunamuona kuku alivyoiva mpaka ukimnyanyua tu hivi na anakuwa ni anatoka. Tayari hapo nyama yetu ilikuwa iko tayari kwa kuliwa, na tulisevu na kachumbari, tulisevu pia na baadhi ya nyama nyingine ambazo tulikuwa tuko nazo na salads tofauti tofauti tofauti. Asanteni sana kwa kuangalia hii video yangu. Tafadhali kama umependa usiache kusubscribe na kushare pia na wenzako. Bye.